Nataka kuzungumzia hawa kweli watani zetu Yanga, kwa kweli wajipange, kwa sababu sisi waliko wao ndo tulikokawa sisi. Automatically Simba tulikuwa underdog muda mrefu sana, lakini tumetoka kwenye underdog. Simba tulikuwa tunaona kama tunateseka sana kupangiwa na timu ngumu, lakini kumbe alikuwa anatujenga kisaikolojia na kiuwezo wa mashindano. Kama takumbuka, Simba alikuwa anacheza na Waarabu, walikuwa anaanza nje siku zote. Alikuwa anaanza nyumbani Simba mara zote anaenda kumalizia ugenini. Kumbe ile pale alikuwa anatujenga sisi kimpira. Kwa hiyo na hao Yanga pia inabidi wajipange sana, wacheze, watoke kule waliko wao, lakini wafanye kazi ya ziada, watoke kwenye underdog. Ile mechi wanaenda nayo ile ngumu, walishaharibu hapa hapa. Wangeenda na slogan kwa Mkapa hatoki mtu. Wajifundishe kutoka kwetu, lakini wao hawataki kujifundisha. Usione aibu kumwendea mpinzani au jirani yako ukamuuliza, jirani, mimi naenda sehemu fulani, hii njia ikoje? Au sio bwana?
Sio mbaya kuuliza.
Sio mbaya, unamuuliza mwenzio, bwana mimi nataka niende Mbwenkulu. Unazungumzia Mbwenkulu kwa sababu nakujua ni polini, kuna simba huko, kuna wanyama wakali, bwana naendaje?
Nepe hiyo, nepe hiyo.
Au sio bwana?
Nepe hiyo.
Anakuambia bwana, ukitaka kufika Mbwenkulu inabidi ujiandae sana sehemu fulani mbaya. Kwa hiyo nenda vizuri. Kwa hiyo Yanga hawataki kujifundisha sisi wapi tunafaulu na wao wapi wanaferi. Wale Waarabu mpira ule walivyokaa wanacheza slogan yao sikufichi. Kila mpira dua, kila mpira ukija dua, kila mpira wao ukija dua.
Momo.
Maana yake ilikuwa wale Waarabu wakipiga mpira kichwa namna hiyo wanasema subhanallah.
Momo.
Mpira mguu anasema Allahu akbar.
Momo.
Mpira wa bega anakuambia Allahu akbar. Yaani kila dua wao mechi subhanallah, Allahu akbar. Kwa hiyo wale Waarabu wanatisha, wakienda kule Yanga watapigwa mengi, wakajipange. Ushindi wao Yanga kule draw kama anaweza. Tena sio draw ya nani ya magoli ya bila bila kama ataweza. Lakini na imani hawawezi. Wabadilike.
Wapate draw ya magoli, wapate bila magoli.
Wao wasisajili timu kwa ajili ya kuifunga Simba, wasajili timu kwa ajili ya kufanya nini? Kuingia kwenye mashindano. Haya, wanatufunga Simba mechi zote. Sisi wanaotufunga wenzao tunaingia kwenye ligi kila muda. Na sisi slogan yetu kuingia kwenye ligi. Haya, mfano bora. Timu bora Tanzania. Ukizungumzia timu bora Tanzania, nini hiyo mashindano ya kafu wataizungumza Simba. Sio wanawake, sio wanaume. Umesikia huko wanawake Simba Queen? Simba Queens wameingia nusu finali, na kesho Jumatano Simba Queens wanacheza nusu finali na Mamelodi Sundowns. Hiyo rekodi inatakiwa waijifundishe Yanga pia, kwani wao wapo kwenye ligi. Yanga amecheza ligi ya nini, Yanga Queens wamecheza na wanawake wenzao wa Simba mechi 10, Yanga ameshinda mara moja. Sasa utamweza mwenzio? Na bado hawataki kukubali kwamba Simba ni mabingwa. Hawataki kukubali. Ukisema kwamba Simba wanawake ndio mabingwa, hawataki kulikubali. Upinzani hauko hivyo. Msifie mwenzio anapofanya vizuri na akifanya vibaya mkosoe. Ndio mafundisho yako hivyo. Kesho tunaangalia burudani ya Simba Queens, kesho tunaangalia burudani ya Simba na nani wale? Singida United. Singida nini? Singida mkubwa, Singida Big Star. Wanacheza kesho na Singida Big Star. Pamoja na filigisu yao wamemfungia Chama kwamba kesho asicheze. Lakini sisi ya kwanza hatuna mfungaji mmoja pale. Klabu ya Simba haina mfungaji mmoja. Si
Ngoja, Chama kafungiwa, Chama kafanya makosa mwenyewe.
Chama hajafanya makosa, kwani mimi wewe kukusalimia kwani lazima nikusalimie? Hebu niambie wewe, mimi nisipokusalimia kwani lazima nikusalimie?
Protocol zinataka
Ndio yule pale amefungiwa kwa sababu hajasalimiana na Aziz Ki. Mimi sina haja ya kupeana mkono na wewe. Kwa nini unilazimishe? Ile firigisu. Kwanza kuna corona kama anavyosema mwenzangu, kwanza kuna corona. Ile firigisu ili mradi Simba ifanye nini vibaya. Wewe uliona wapi penalty mtu nje ya 18 anasema tuta. Kama sio fitina kiwa nini kuwatengenezea ubingwa wenzetu, lakini hawawezi. Mwaka huu hawachukui ubingwa, mabingwa itakuwa Simba. Na tutaendelea kucheza ligi ya mabingwa, yani sisi slogan yetu kila mwaka kucheza ligi ya mabingwa.
mabingwa tu wakafu.
Mabingwa wa kafu, na ndio maana hata semaji lile nakwambia semaji la kafu. Mcheza lile goli la yule mtoto wa kike juzi lile. Nimeshasikia nyepesi nyepesi kwamba lile ndio goli bora la mashindano ya wanawake. Kaogelea namna hii. Pira limepigwa namna kaogelea mzima mzima. Niambie mchezaji wa Yanga Queen nani atacheza? Ya Simba Queen ile, kumbe hujaona wewe mama.
Opa si Opa Clement au
Sio Opa, mwanamke Opa yule si alifunga goli la pili?
Asha Jafari.
Asha Jafari mwanangu yule. Yule mwanangu kapiga goli hilo.
Hakuna katika wanawake. Mwanamke yoyote lazima aogope guu lile kulipeleka pale, lakini yeye kapeleka kichwa kizima kizima na viuno vyote kapeleka. Sasa unadhani kuna nini pale? Na ubingwa ule kesho kutwa, kesho hiyo tunacheza na Mamelodi, utaona maajabu yanatokea, kwa sababu mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Na wale wakiingia kwa kutudharau Tanzania tutawapiga mengi.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.